Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Unaona, nisema masahaba siku zote ukisoma maisha yao na hata wale matabina walikuwa wanamcha Mungu katika hali zote, katika hali ya kupata na katika hali ya kukosa. Kule kwenye Qur'ani kuna aya inasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi, wako watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu sungo sungo, kwenye pembeni pembeni humu, kwa ujanja ujanja. Ikimpata kheri huko msikitini, ikimpata shari huko kilingeni. Wala wao waganga, wala wao waganga, mbuzi wangu wa mwanga. Anachagawa. Akipata ananuka msala, akikosa ananuka kuku wa mihanga. Na wako wengine kinyume nyume, akikosa ndio uko msikitini, mcha Mungu kama hakuna, ya Rabbi nipe, Rabbi nipe. Na akishapata umuone, hautakita msikiti, uko busy, hana time. Hivi tuko binadamu, yaabudullah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bi, ikimpata khairi anajenga matumaini, lakini ikimpata shari, haya bwana, khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranul mubin. Mwenyezi Mungu atukinge, naudhu billah, kama alivyosema huyu, tujikinge kwa Mwenyezi Mungu. Si hatuna ubingwa katika hili, sote tunaweza kwenda kombo. Sisi ndio alichosema. Rawahu Muslimun. Hadithi hii kaipokea nani? Kwa hivyo hata wale wanaosema hati dalil, hapa tuko sambamba eh? Haya, kauluhu aliposema adhanat huwa bimaddil alifi, kwa kuivuta alifu adhanat, asili yake ni alifu mbili, adhanat. Kwa hivyo adhanat ay a'lanat, kwa maana imetangaza. Wa kauluhu bisurmin wa huwa bidhammi sadi ay binqitaiha, kukatika kwake, wa fanaiha, na kutoweka kwake. Kauluhu wa wallat hadhaa huwa bihai muhmala, kwa he sokwa na nukta, maftuhatin, lakini yenye fatha ha, thumma dhalin, kisha dhali mu'jama yenye nukta mushaddada hadhaa, thumma alif mabduda, kisha alifu ya kuvuta hadhaa an ai sari'atan, kwa maana kwa kasi au yenye kwenda kwa haraka, au neno jingine mbio mbio. Wala hadhaa itaondoka mbio mbio mbio, au itaondoka haraka, au itaondoka kwa kasi. Yote ni maneno ya kuweza kusemwa likafahamika eh? Wasubabatu bidhammi sadi almuhmala, kwa dhamma ya sadi sio kwa na nukta, su albaqiyatu yasira, kilichobaki kidogo, au masalia, masalia au bakibaki, vile vilivyobaki. Pia tukatisha tumetafsiri kwa sababu ni maji matone, kwa sababu yale ni maji, kwa hivyo yanayobaki ni matone, lakini ndio masalia au kilichobaki. Kauluhu aliposema yatasabuha wa huwa bitashdidi alba'i, kwa shadda be kabla alhai, kabla he, ay yajma'uha, anayakusanya. Na sisi tumesema anayagida, kugida, kwa sababu hichi kitu ni maji maji maji, na maji maji kama unayatoa kwenye chombo kidogo kidogo, manake unafanyaje? Unagida kwa Kiswahili huko kugida. Lakini ukitafsiri anayakusanya, sawa, inafahamika hivyo, na inategemea unakokwenda kuzungumza. Pengine watu Kiswahili kwao lugha ya pili na wengine lugha ya tatu. Humu Tanzania kuna watu Kiswahili kwao ni lugha ya pili, anazaliwa mpaka anakwenda zake skuli, shule, hajajua Kiswahili, ndo kwanza anaanza kusikia Kiswahili shuleni, skuli. Kwa hivyo huyu naye ukimwambia kugida, mara mnaweza msielewane, anayakusanya. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa najua darasa yetu hii ina watu tofauti tofauti, na vile vile kwa sababu ya vyombo vya habari inaweza kuwa inasikilizwa na kuonekana maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunasaidia kwa upande wa lugha yetu ya Kiswahili. Walkadhidhu alkathiru almumtaliu, kingi kilichojaa shehena tele tele. Kiswahili cha vijana siku hizi wanasema nyomi. Alkadhidhu manake nyomi, lakini haya mzee ndio usiachukue tena wewe, si wakati wako eh? Nyomi, haya maneno ya mtu nyomi, mtu nyomi, manake watu wamejaa, ndio kadhifu. Haya nyomi. Kwa hivyo alkathiru almumtali, kingi kilichojaa. Wa qawluhu qarihat huwa bifathi alqafi, hii inatamkwa kwa fathi ya qafu qa, wa kasri rai na kisra re qari, ay sarat fiha quruhun, Yamefanyika ndani yake mapele, vimefanyika ndani yake vipele au michubuko kwa kule kula majani na nini mpaka yakawaletea tabu. Ukakasi ule unaweza ukaleta mpaka kwenye ulimi, unaweza ukapata matatizo katika kula vitu vya ukakasi ukakasi, vibichi vibichi au hayo majani na nini, lakini yote hayo ni shida. Tunashauri wanafunzi wawe na penseli zao kuliko kuwa watu wawili penseli moja. Mwenzako ana penseli, mara umemnyang'anya, unaandika wewe mara hivi. Acheni ubakhili katika kusoma. Penseli ni kitu bei nafuu kabisa. Mimi leo kuna mtu kaichomoa kalamu yangu kuiazima, hajairudisha tena. Ndio katika vitu ambavyo huwa vikiazimwa havirudi. Sadaka zinazotolewa bila nia ni penseli na kalamu hizi, inama sadaqatu bila nia. Nimekuja kukumbuka, kaichukua ile hajairudisha, basi siwezi kumdai tena. Uende kesho yake asubuhi kwambie nadai kalamu ya shilingi 100, 200. Labda ikiwa ile kalamu nzuri kidogo ya hadhi ziko ambazo zile mingi zawadiwa hubakia nazo nyumbani, nikitoka nje zinaweza kuwa balaa. Haya, wa an Abi Musa al-Ash'ari, na kutoka kwa sahaba mwingine anaitwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala akhrajat lana Aisha radhiyallahu anha kisaan wa izaran ghalidan qalat qubida Rasulullah sallam fi hadhaini muttafaqun alayh. Huyu ni mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha, min ummahati almu'minina Aisha. Yeye mambo mengi yanayomhusu mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiyasema wakati mtume sallam yuko hai. Aliyazuia mengi sana, alikuwa hayasemi. Baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye kumaliza eda, akawa ni mmoja katika walimu anafundisha. Sasa katika kufundisha ikamlazimu mambo mengine ya ndani kabisa katika maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam ayaseme. Tumefahamiana? Na ndio tunasema mtu ana mambo yake, lakini mengine hamwezi kuyajua hata wanawe, anaweza kuyajua mkewe tu. Ndio maana ziko methali zinasema kidonda cha siri mtu humuonesha mkewe kabla hajafika hospitali. Wewe ukipata donda chini ya sehemu zinazokaa haja ndogo, unafikiri utaanza kumpigia tiktaka daktari kabla ya kumwambia mkewe, hebu tizama ili jipu liko namna gani? Huwezi kufika kwa daktari. Daktari wa kwanza atakuwa mkeo. Na ndio miongoni mwa faida za wake, si wajane tuoe haraka haraka. Kwa sababu kuna mambo mengine huwezi kuyapeleka mahala, kwanza yaanze kwa mke, na pengine kitu kidogo tukwambia hapo nitapaka mafuta alizeti tu litatumbuka lenyewe. Hata kupaka mafuta alizeti basi. Sasa kupaka mafuta alizeti na mkeo si bora kuliko akakupake dawa daktari usiyemtambua. Kwa hivyo mke miongoni mwa faida zake ni kwamba yale mambo ya ndani kabisa anaweza kuyahifadhi yeye kwa muda. Sasa hapa anasema Abi Musa al-Ash'ari, akhrajat lana, alitutolea sisi Aisha radhiyallahu anha, bibi Aisha Mungu amradhi, kisaan, vazi kama tambara guo hivi, wa izara, na kikoi, ghalidhan, kigumu. Qalat, kikoi au saruni kinachovaliwa chini ngumu. Akasema qubidha Rasulullah sallam fi hadhaini, amekamatwa yani amefariki Mtume sallam akiwa ndani ya nguo hizi. Alikuwa kavaa hichi kikoi na ili vazi la juu zito zito kwa ajili ya baridi ile kama vile homa na nini, kajifunika kakata roho ndani ya nguo hizi. Tumefahamiana? Sasa unafikiri nani anaweza kujua mambo kama hayo? Ni mambo ya ndani, yule aliye karibu ndiye anaweza kujua. Lakini pia inaonesha namna gani mtu akiishi na mavazi yake yalikuwa ni mavazi ya aina gani, ndio maana yake. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas, na kutoka Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala inni la awwalul arabi rama bisahmin fi sabilillahi wa laqad kunna naghzu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma lana ta'amun illa waraqul hublati wa hadha as-samru au sumru, kwenu katia bibi fati sini ndio napokumbuka, kwa sababu lada samuratil hayy naqifu handuli. Wa hadha samru hatta in kana ahaduna la yada'u kama tada'u ash-shatu ma lahu khaltun muttafaqun alayhi. Al-hublatu bidhammi al-ha'i al-muhmala wa iskani al-ba'i al-muwahhada wa hiya as-sumru was-sumru was-samru wa hiya was-samru naw'ani ma'rufani min shajari al-badiya. Haya, kutoka kwa Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, qala, kasema inni, hakika mimi, La awwalul arabi, ndio wa kwanza katika Waarabu, rama bisahmin, aliyerusha mshale fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na mnakumbuka tuliposoma katika Suwaru min Hayati Sahaba, tulisoma habari za Saad ibn Abi Waqqas na kwa nini alirusha mshale kwa mara ya kwanza. Rudini kwenye kitabu cha Suwaru min Hayati Sahaba mkakumbuke kilichotokea kwa Saad ibn Abi Waqqas na wale doria aliokuwa kakabidhiwa naye. Sema wa kwanza kurusha. Walaqad kunna, na hakika kweli tulikuwa, naghzu, tunapigana vita, ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallam, tunakwenda vitani, lakini ma lana taamun, hatuna sisi chakula, illa waraku alhublati, isipokuwa majani ya huo mti unaitwa hubla, ndio chakula chetu. Wa hadha as-samru, na huu mti unaitwa msamr ambao nao ulikuwepo hapo alipokuwa akizungumza. Kwa hivyo akaonesha hadha, inaonekana ule mti wa hubla haukuwepo, lakini ule wa samru ulikuwa pale pale wakati anafundisha au anaeleza hayo. Akasema na mti huo, hata mpaka inkana ahaduna, kweli alikuwa mmoja wetu, in hapo mukhaffafa min inna, ay innahu kana, wa ismu inna mahdhufa, in mukhaffafa min inna wa ismuha mahdhufa. Kwa hiyo hata inkana ahaduna, mpaka hakika ilikuwa mmoja wetu, la yadhau kama tadhau shatu, anaweka kama anavyoweka mbuzi. Hebu chini tuone nini anakusudia. Kinaya anil ghaiti, anafumbia habari za kwenda bondeni, haja kubwa, mpaka mmoja wetu akawa anajisaidia kinyesi kama kinyesi cha mbuzi, kwa sababu ya kula yale majani. Kwani mbuzi akishakula majani anapata vinyesi namna gani? So vile vigololi vidogo vidogo vile. Kwa hivyo na sisi tunakwenda haja kubwa tunajisaidia kama mbuzi, kutokana na kula nini? Majani. Sisi kinyesi chetu kinakuwa kama kinyesi cha nani? Cha mbuzi. Hata la yadhau ahaduna, mpaka anajisaidia mmoja wetu, kama tadhau shatu, kama anapojisaidia mbuzi. Ma lahu khaltun, hana mchanganyiko, yani hana kitu kingine zaidi ya hicho, yani kikavu. Liyubzihi, kwa ukavu wake hicho kinyesi, kama vile kinyesi cha mbuzi kinavyokuwa kikavu, hakijachanganyika na maji na kitu kingine chochote. Ndio anasema hakina mchanganyiko wa kitu kingine chochote, kinatoka kikavu kama kinavyotoka cha mbuzi. Hakina mchanganyiko, manake hakina maji maji, kikavu. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Alhublatu bi dhammi alha'i almuhmala, kwa kuitia dhamma he isiyo na nukta, wa iskani albai, na kuitia sakna be hub almuwahhada yenye nukta moja, wa hiya wasamru, na hiyo alhubla na hiyo samru nauani, ni aina mbili, maarufani, zinajulikana sana kwa hao Waarabu wa jamii hiyo, min shajari albadia, katika miti ya jangwani. Si hatuijui hiyo ni miti ya jangwani. Twende na hadithi hii alafu mtanambia saa ngapi sasa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin qutan, muttafaqun alayhi. Qala ahlu al-lughati wal gharib ma'na qutan ay ma yasuddu ramaq. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiombea familia yake. Angalieni alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na tulivyo sisi. Sote tunaamini kwamba dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakubaliwa, mustajabu dua, hazirudishwi dua zake, na yeye mwenyewe anajua kuwa akimwomba Mwenyezi Mungu wala hana haja ya kung'ang'ania, Mungu atampa. Sal tu'ta, omba upewe, ndo anachoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo angeweza kuiombea familia yake kila anachokitaka, lakini tizama anavyosema kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'al, Mtume anaomba dua asema, ewe Allah ijalie rizqa ali Muhammadin, riziki ya familia ya Mtume Muhammad sallam, kutan, kijio tu au kile chakula kikuu tu, angalau wasilale na njaa tu basi, ndio kut, chajio, kijio, kile chakula kikuu, yani ule mlo mmoja main dish kwa siku. Akichapata ugali basi na dagaa itoshe, isiwe tena asubuhi pana marosti na machapati, mchana limeanguka biriani la kondoo, usiku kuna bokoboko la bata. Ij'al rizqa ali Muhammadin Qutan, ifanye riziki ya watu wa Mtume salam ni chakula kikuu tu, angalau kwa siku wapate ile lishe moja ya kushiba. Hivyo vingine vikipatikana havijapatikana basi. Muttafaqun alayhi. Hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Qala ahlul lugha, wamesema watu wa lugha, wal gharib, na misamiati. Gharib maana yake misamiati au yale maneno mageni ambayo hayatumiki sana, ndio tunasema misamiati. Wamesema maana kutan ai ma yasuddu ramaq, kinachokidhi njaa, kinachokidhi njaa au kinachoondoa njaa tu, wapate kuondoa njaa basi, isiwe tena wamekaa kitako, mara wanatafuna korosho, mara wanatafuna njugu, mara limekuja fenesi, mara sijui juisi, mara nini. Waondoe njaa basi. Hiyo ndo familia yake anavyoitakia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tungeweza kuziombea familia zetu namna hiyo? Hebu niambie ni saa ngapi sasa hivi? Baada dakika ngapi adhana? Dakika 6 eh? Basi tufike hapa kwa leo. Natoa nafasi ya maswali na baada ya adhana tutaendelea na maswali. Swali la kwanza nani atauliza? Naam.
Mpaka hii familia yake ikaiombea ni wale manake kama wale mtoto wake na wake zake au mpaka.
Inavyo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.